Amelifia kanisa, Efeso 5:27, kwenye ule mwenendo unaostahili wito wetu, apate kujiletea kanisa tukufu, kanisa tukufu lisilo na mawaa, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hiyo, bali liwe takatifu, liwe takatifu. Efeso 5:21, kanisa lisilo na mawaa. Na wewe na mimi tukitambua ya kwamba kanisa lina mwenyewe, tutakanyaga taratibu. Mwenyewe asije akatunyang'anya. Maana anatunyang'anya kwa kufanyaje? Anaondoa utukufu. Tunatangaziwa Ikabod. Kuna mstari unaniogopesha sana kwenye Biblia kila nikiusoma. Naomba nisome mstari huo nimalize nao. Mstari unaoniogopesha na kunitetemesha kila wakati nikiusoma. Simaanishi kwamba hiyo mingine hainiogopeshi, lakini huu una kitu cha ajabu sana. Anasema ni Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20. Kisha Samson, kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Delila anamwambia mumewe. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Maana kila siku alipofanyiwa hivi aliinuka akapindua. Kumjini mnasema kupindua meza. Akifanyiwa hivi, akiambiwa hawa Wafilisti wanakuja, anapindua. Siku ya siku ameshaharibu agano. Tumeitiwa agano la umoja, watumishi nisikilize. Na huyu alipoharibu agano, Delila akamwambia, haya bwana mkubwa, Wafilisti wanakuja. Maandiko yanasema akaamka akajinyoosha. Lakini unajua nini kilichotokea? Anasema lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Oh, hakujua. Wachungaji wenzangu, kama ukilihalifu agano la umoja ambalo Yesu aliona muhimu aweke ajenda ya umoja kwenye sala ya kikuhani, ogopa sana Bwana asije akakuacha. Maana Samsoni aliinuka akidhani itakuwa kama jana na kama juzi. Biblia inasema lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho.